Dozen Selection.
Bana, kama unafahamu bana, unajua kwenye hizi show bana, WASAFI Festival inapoingia lazima kuna zile harakati za misosi misosi uwanjani, watu hawezi kuenjoy peke yake, lazima wapate misosi pia. So Dozen Selection time hapa tuko kwenye misosi misosi, nyuma yangu kuna nyama nyingi sana. Napenda sana nyama, ndio maana nimekuja hapa niweze kuona nyama zimekaa vipi, ili baadaye baadaye niweze kutokea hapa niweze kuenjoy. Washikaji wako wengi sana hapa, naona kama harakati zinaendelea, wanakatakata utumbo nini. Wazee nakuaje?
Ah, fresh bado.
Uko vizuri?
Hatuko poa.
Naona maandalizi yanaendelea.
Eh, WASAFI Festival.
Okay. Sawa, mzee wangu bwana, vipi huko? Naona uko busy na chips tu yani.
Uhakika, uhakika mzee, tunaelewa.
Unajua watu wametoka Dar wengi hapo wanapenda sana chips. Sogea kwa hivi hapo, sogea.
Ndio.
Okay, chakula ambacho kinapendwa sana ni chakula gani?
Chakula ambacho kinapendwa sana ni nyama choma.
Ukiwa hivyo kutazame pale.
Okay, nyama choma pamoja na chipsi, ndio, pamoja na vyakula mbalimbali kama vile wali, ndio.
Okay. Okay, sawa. Sema bana, inasemekana kwamba ikishakuja hizi mambo tu, WASAFI Festival ikija mkoa wote, bei ya vyakula vinapanda sana.
Sio kweli, sio kweli.
Kwa mfano sasa hivi nikija hapa nataka chips mayai napata kwa shilingi ngapi?
Unaweza ukapata tu kwa shilingi 5,000 tu.
5,000.
Ndio.
Umeona sasa ikishaingia mwenyewe inakuwa 5,000. Ile ikiwa nje inakuwa 2,500.
Ila kwa 2,500 ndio.
Bwana, unaona chips kavu.
Chips kavu unaweza ukapata kwa shilingi 3,000 mpaka 2,500.
Bana, hiyo ndio maana halisi ya WASAFI Festival inapokuja kwenye mkoa wako lazima fursa pia ziongezeke, unajua zile.
Ni kweli.
Nyama inakaaje?
Nyama tunaanzia ya portion moja tunauza kwa shilingi 10,000.
Okay.
Ndio.
Watakula tu leo kwa sababu wewe ukitoka nje shughuli yako imeisha hiyo.
Ni kweli, ni kweli, ni kweli, ndio.
Okay. Sawa bana, hizo ndo bei za vyakula hapa Sumbawanga. Ukiingia mundani kwenye uwanja wa Nelson Mandela, ukija hapa ndo shughuli imekaa hivyo. Au kuna kingine pia?
Pia vipo vinywaji aina mbalimbali pande hizi hapa, ndio.
Kwa hiyo ukija mundani huwezi kukaa kinyonge, huwezi kuenjoy peke yake tu, lazima utakula, utaenjoy nini.
Au utakula, utakunywa, mziki utapata, burudani pia utapata kutoka Wasafi Festival.
Okay.
Ndio.
Sawa bana, asante kwa time yako ndugu yangu.
Haina noma.
Okay, sawa bana, hizo ndo bei zenyewe hapo uwanjani. Tutakuwa tuna enjoy hapo pia, tuna enjoy kupata misosi mikali na vinywaji pia. Bei mmezisikia na ndio imekaa hivyo. Ili Dozen Selection, mimi mchizi kichizi. Asante kwa mwanangu JJ ametisha nyuma ya kamera. Peace.